Alikuwa mtu mkimya aliyejifanyia mambo yake kivyake. Ndio baadhi ya maelezo yaliyotolewa na wakuu wake siku moja baada ya Abdul Hakim Maslah kuwatoa uhai maafisa wenzake sita kwa kuwamiminia risasi katika kituo cha polisi cha Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi.
He was somebody who rarely interacted with others. So when you say he was not a good person, he rarely offended anybody because there was rarely any communication.
Zaidi ya saa 24, ukweli umeanza kudhihiri kuhusu ukubwa wa tukio hilo, huku athari zake zikiendelea kuonekana kila kona. Usalama nao umeimarishwa sio tu katika kituo hicho cha polisi, lakini pia katika maeneo mengine ya eneo la Kapenguria na viunga vyake.
Amwe.
Inadaiwa kuwa afisa huyo wa polisi alisaini rasmi kitabu cha kuondoka kazini usiku wa Jumatano na kisha kurudi kituoni humo alfajiri ya jana na kuanza kuwamiminia risasi ovyo maafisa wenzake, ambapo waliwaua sita kati yao akiwemo OCS wa kituo hicho.
Venye alikuwa a good husband, a good dad, alikuwa anapenda watoto wake. Kwa kazi, yani hata actually wakati aliuawa, alitoka kwa ofisi saa 5. Tuliongea na yeye kitu saa 5, akaniambia saa hii niko ofisi, Kapenguria imeharibika juu ya wizi.
Kamanda mkuu wa polisi kaunti ya Pokot Magharibi anasema tukio hilo limewaacha wengi na maswali chungu nzima, huku gavana wa kaunti hiyo Simon Kachapin akitaka mafunzo ya polisi kutazamwa na kutathminiwa upya.
More intelligence must be done within the police to weed out such people.
Abdul Hakim Maslah alizidiwa nguvu na kuuawa na maafisa wa utawala walioitwa kuwasaidia wenzao katika kituo cha Kapenguria. Kwa mujibu wa polisi ni kuwa uchunguzi bado unaendelea. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi, Nairobi.